Tanzania imepewa heshima kubwa ya kuandaa mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17, AFCON under 17. Swali langu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imejipangaje kufanikisha mashindano hayo?
Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vijana wetu wa umri chini ya miaka 17 kwa ushindi mzuri mkubwa waliopata kule Burundi na ambao pia wataendelea mbele. Lakini mbili, tunayo timu ya chini ya miaka 20 ambayo miaka 19 ambayo itatuwakilisha na kwa kucheza kombe la AFCON kama ambavyo ameeleza. Hii huku pia sambamba na heshima ambayo nchi yetu imepewa ya kuendesha mashindano ya umri chini ya miaka 19 ambayo itafanyika mwakani mwaka 2019. Kwa ujumla wake, timu hizi zote ambazo tunazo kwa sasa ambazo zinacheza kwenye ngazi ya kimataifa ni jukumu letu kama serikali kuziandaa, na mimi nataka nitumie nafasi hii kuipongeza sana Shirikisho la Soka Tanzania kwa pamoja na serikali kupitia Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni kwamba wamefikia hatua mzuri baada ya kupata heshima hii kufanya maandalizi, na maandalizi yanaendelea. Maandalizi haya, kwanza timu zenyewe tunaziandaa, na ninazo taarifa, moja kati ya maandalizi ambayo tutayafanya kwa timu hii ambayo itatuwakilisha nchini, tunaipeleka nchini Sweden kwa ajili ya kujifundisha kupata ufundi zaidi na maarifa zaidi na kujihakikishia kwamba michezo yote tutakayokuja mwakani kwamba tutaweza kushinda. Sambamba na hayo, tunajiandaa huku ndani kupata viwanja ambavyo vitatumika kuchezea kombe lile, lakini mbili, maeneo ambayo yatafikiwa na wageni wetu, kwa sababu tutakuwa na wageni wengi, na mambo yote ambayo yanahusiana na afya na usafiri wao ndani ya nchi, haya yote yanaendelea kufanywa maandalizi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania maandalizi juu ya michezo yetu ya kimataifa ambayo pia tumepata heshima kucheza hapa nchini, yote yanaendelea kama kawaida. Na nitoe wito kwa Watanzania, pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na wizara pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania, na wasihi wa Tanzania tuendelee kuziunga mkono timu zetu zote zinazofikia ngazi ya kimataifa ili ziweze kufanya vizuri na nchi yetu endelee kupata heshima. Lakini pia kwa kufanya hilo, mashindano mengi mengine ambayo yatakuja basi yaelekezwe nchini Tanzania ili tuweze kupata tija kwa uwepo wa michezo hiyo hapa kwetu Tanzania.
Kupitia mashindano haya na kwa sababu kutakuwa na wageni wengi kutoka nje, serikali, kwa sababu tunazo fursa ya utalii TANAPA na Ngorongoro, je, tutashirikishwa namna gani?
Mipango ambayo Wizara ya Maliasili sasa inayo ni ya kuimarisha sekta ya utalii kikamilifu kwa kutangaza mapori na vivutio vyote vilivyoko nchini ya maeneo yote nchini. Kwa tutatumia fursa kama hii kwanza kwenye viwanja vyake, mbili kwenye matangazo ya redio na television, lazima tuvionyeshe wakati wote wageni wakiwa hapa. Lakini tatu, kutoa fursa kwao angalau timu moja mbili tatu, kuwasambaza, kuwapeleka Kigoma huko wakaone sokwe mtu, lakini wapeleke Serengeti wakaone, tuwapeleke pia Selous wakaone, tuwapeleke Kilwa wakaone majengo ya zamani yaliyokaliwa na Waarabu na maeneo mengine yote yenye vivutio. Ni matumaini yetu kwamba nafasi hii tutaitumia vizuri, na kimsingi niliposema tunafanya maandalizi, maandalizi yale ni pamoja na kutangaza vivutio vya ndani. Kwa hiyo Watanzania, na wasihi sasa tutumie fursa hii, kila mmoja mwenye sekta ambayo anaona ujio wao utamletea faraja, basi ajipange vizuri ili wakati ule wanaingia wanapoingia uweze kuingia. Kama unaimarisha sekta ya usafirishaji, kama unaimarisha sekta ya vyakula, kama pia una sekta ambazo unadhani wanahitaji mavazi na kila kitu, ni fursa kwetu Watanzania kutumia matukio kama haya ambayo pia serikali inaendelea kuyavutia vutia nchini kwetu ili yafungue milango kwa Watanzania wote. Asante sana.